السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل في قرآنه المجيد: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. الإخوة الكرام والمسلمون العظام، تقبل الله منا ومنكم وغفر الله لنا ولكم. Na kilma kifupi tu, watu hafai kucheleweshwa kwa sababu wengine wana udhiya na wengine hawapendi kupewa, hupenda wao watoe. Sasa watu wakitoka hapa, wale wenye kwenda kuchinja na wao watoe, wapate nafasi mzuri. Alhamdulillah, tumeswali Idi. Walioswali jana Mwenyezi Mungu atakabalie, na sisi tulioswali leo Mwenyezi Mungu pia atutakabalie hii ibada ambayo tumeifanya. Maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima tuyaweke mbele katika hali zetu zote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Na tukiweka mbele maongozi ya Mtume ndiyo kufaulu kwetu duniani na kesho akhira. Na zinapokuja ikhtilaf katika mambo haya, basi ataka tuelewe kwamba hatukuanza sisi, mimi wala wewe, walianza sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakatofautiana katika mambo mengi. Lakini kitu kimoja ambacho ndio mara nyingi tukizungumza, hata Konzi tumekizungumza tukafanya muhadhara mrefu zaidi ya saa, adabul ikhtilaf. Kuheshimiana ndiyo kitu muhimu. Sisi tunapotofautiana hatuheshimiani. Mimi nakumbuka nimesoma na nilitaja katika muhadhara Konzi swala la wale ambao kwamba wengine kuswali sema Allahu liman hamida hurejeza mikono hapa, na tawaona misikiti mingi. Swala hili alolipigania sana ni Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani akapinga moja kwa moja, asema ni bid'a kabisa, sema Allahu liman hamida, kurudisha mikono hapa. Lakini Ibn Bazi alipolitetea hili akamsifu Al-Albani, ndugu yetu mwenye bidii katika dini, wala hatumdhani mabaya, lakini hapa amekosa. Kwanza akamwambia Mungu we, kisha hapa amekosa. Sasa na sisi leo tungelikuwa tuna system hii, tunapokosa twajua kuheshimiana, ingelikuwa ni raha sana. Lakini leo sisi tuna kinyume, wrong side. Pengine leo walioswali leo wakashifu jana, na walioswali jana wakashifu leo, si sawa. Walioswali jana haya ni ijtihadi yao, sisi tumeswali leo ni ijtihadi yetu, wala hakuna kuuliza yenye nguvu ni gani. Ingia kwenye vitabu, na siku hizo wala usipate shida, ingia kwenye mitandao utaona yote yenye nguvu, isiyokuwa na nguvu wewe ingia kwenye mitandao utaona tu. Leo ni siku ya Eid, Eidul Adha. Mtume alayhi salatu wassalam, Idi ya kwanza aliyoswali ni Eidul Fitr, na kwa bahati pia Idi ya mwisho aliyoswali ilikuwa ni Eidul Fitr. Hili lataka elimu. Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili, Mtume baada ya Ramadhani akaswali Idi. Hija ilikuwa bado, hija ni mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9. Kwa hiyo hija ya kwanza Mtume aliswali ni Eidul Fitr, na Idi ya mwisho pia aloswali Mtume ikawa ni Eidul Fitr. Pengine utauliza ilikuwaje? Naam, Mtume alipofanya Hijjatul Wadaa, kama tulivyozungumza juzi hutuba kwa urefu Konzi, Mtume hakuswali Idi. Mtume alipotoka Makka akaenda Mina yaumu tarwiya, ilikuwa Alhamisi, akatoka Mina Alhamisi akaenda Arafa, ilikuwa siku ya Juma, aliswali ya dhuhuri na alasiri jamaan wa qasra. Hata Juma hakuswali Mtume, na alisimama Arafa siku ya Juma, lakini hakuswali Juma.
Jumamosi ilipoingia, ambayo ndio siku ya Idi Yaumun Nahar, Mtume ametoka Muzdalifa, ameswali alfajiri, akaenda Mtume kwenye ramyu Jamratil Aqaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachinja, na alichinja vitindo vingi. Mtume wajua, alichinja Mtume alikuwa na ngamia karibu 100, 63 akawachinja kwa mkono wake mwenyewe Mtume. 63 alichinja kwa mkono wake mwenyewe Mtume, na ndio bora kuchinja mtu kwa mkono wake, ulama watuambia. Na ukishindwa kuchinja, kama huwezi, kama mimi siwezi, basi pale anapochinjwa mnyama wako hudhuria. Kama huwezi kuchinja, simama pale mnyama wako anapochinjwa, ukiweza chinja mwenyewe. Kwa hiyo Mtume akachinja wanyama ngamia 63, wakabakia 37, akamwachia Sayyidina Ali amalize. Hili pia wanazuoni wakaliangalia, kwa nini Mtume alichinja kwa mkono wake ngamia 63? Kumbe ilikuwa na umri wake miaka 63, sababu baada ya hija hii Mtume kwa miezi mitatu ndio alikufa. Kwa hiyo Mtume Yaumun Nahar ambayo ilikuwa ni Jumamosi katika hija yake, Mtume hakuswali Idi. Ametoka Muzdalifa akaenda katika ramyu Jamratil Aqaba, akarusha vijiwe saba, Mtume akaenda akachinja, lakini hakuswali salatul Eid. Kwa hiyo ni maana kwamba Ramadhani iliyopita Mtume baada ya Ramadhani aliswali Idi, ikawa ndio mwisho, sababu Idi ya mfungo tatu alipokwenda kwa hija hakuswali. Kwa hiyo Idi ya mwanzo Mtume aliosali ilikuwa ni ya mfungo mosi, na ya mwisho aliyoswali pia ilikuwa ni ya mfungo mosi, kwa sababu mfungo tatu ilipokuja alipohiji Mtume hakuswali Idi siku ile ya mwezi 10. Kwa hiyo mahujaji hawaswali Idi. Hii ni yakina kabisa. Na lao imesadifu mahujaji wamesimama Arafa siku ya Ijumaa, pia Juma hawaswali, Mtume hakuswali. Mimi nishasimama Arafa siku ya Juma karibu mara tatu, hakuna kuswali Juma. Na siku ya Idi mahujaji hawaswali Idi. Sikwambii kama Saudia hakuswaliwi Idi, mahujaji haramu Maka huswaliwa, haramu Madina, lakini mahujaji walioko Mina hawaswali Idi. Hili tangu Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume alichinja kwa mkono wake ngamia 63. Ni sunna siku kama leo tuchinje, na tumesomewa hapa katika khutba, Mola atuambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe al-kauthar. Ma maana al-kauthar? Al-kauthar ulama watuambia khairi nyingi. Mmoja alisema hapana, al-kauthar ni mto uko peponi. Akaambiwa huo mto ni katika hizo khairi nyingi alizopewa Mtume. Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe khairi nyingi. Fasalli li rabbik, swali kwa ajili ya Mola wako. Hapa ulama wakatoa istimbatu kwamba swala hii ya mfungo tatu hii tulioswali sahihi imethubutu kwenye Qur'ani, na takbira hizo ambazo kwamba tuzipiga zimethubutu katika swala ya mfungo baada ya Ramadhani ile, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah, takbira zile zaidi, lakini kwenye Idi ile ya mfungo mosi. Na hii swala ya Idi ya mfungo tatu ndio fasalli li rabbika. Salli hapa ni swala hii ya Idi hii tulioswali sahihi. Fasalli li rabbik, sali kwa ajili ya Mola wako, wanahar, na uchinje. Inna shani'ak, hakika mwenye kukuchukia wewe, Mtume aambiwa huwa al-abtar, amekhasirika, ametindikiwa, ameharibikiwa. Kwa hiyo ni siku leo ya sisi tuchinje kwa wale ambao kwamba na nafasi. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia man kana lahu sa'atun falam yulahi fala yaqrabanna musallana. Kama una nafasi, man kana lahu sa'a, yoyote mwenye ukundufu, sio saa kwamba ni ya kuvaa, sa'atun sio sa'atun. Man kana lahu sa'a, yoyote mwenye nafasi, yoyote mwenye ukundufu, falam yulahi, asichinje, fala yaqrabanna musallana, asije kwenye musalla wetu. Mtume asema hii ni kuonyesha umuhimu wa kuchinja, na kama tunavyosema mara nyingi, tusipendelee sana kupewa, tupendelee pia na kutoa. Pendelea Muislamu na wewe utoe, sio siku zote wewe kupewa tu. Kisa cha yule bwana siku moja alioanguka kwenye maji, apita mahala kwenye gogo chini kuna maji, akakosea akaanguka. Kuna bwana akamwona, akaenda haraka kumuokoa, lete mkono. Yule bwana lete mkono, unywa maji tu. Kuna bwana akamwambia huyo hakuzoea lete, amezoea chukua. Akamwambia chukua mkono, ndio akasikia akanyosha, akaokolewa kwa chukua. Kwa Kwa hiyo kwa nini Waislamu tu tumezoea chukua tu, hatukuzoea lete? Tumezoea lete, hatukuzoea chukua. Tujifundisheni ukarimu, tuwe na sifa ukarimu, sio lete tu, hapana. Chukua pia, wewe umechinja, wewe watoa. Usingoje kwamba mashallah kuna watu wana makarimu hata mbuzi zao tu ziliwe tu. Na wewe pia kuwa karimu, kusanya mbuzi wako wakaliwe ni wengine. Sasa leo ni siku ya kuchinja na ni siku ya kupeana tahania, na siendelee ibada hapa, ila nakariri kuambia kama masahaba, tumesomewa hadithi hapa kwamba masahaba walikuwa siku kama ya leo wakionana huambiana taqabbalallahu minna wa minkum wa ghafara Allahu lana wa lakum. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote na atusamehe, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho la rahma, na ndio sisi tuliosimama na nyinyi msikiliza, sote ni wagonjwa. Kwa furaha hizi Mwenyezi Mungu atudumishie furaha, majumba yetu yawe na furaha, miji yetu iwe na furaha, mikao yetu iwe na furaha. Atuondoshee sababu za chuki, chuki atuondoshee, na asbab za kuleta chuki zote Mwenyezi Mungu atuweke mbali, atupe kupendana, tena kupendana kwa ikhlasi, sio kupendana kwa nifaq. Kupendana kwa nifaq uteka na mwandani wako, lakini moyo wako wamlani. Dhahiri waonekana uko na yeye, batini kumbe umwapiza. Tupendane lillahi wa fillah, ndio tutafaulu duniani na tutafaulu kesho akhera. Munisamih sana kama labda nimewaweka sana, lakini nakariri tena, taqabbalallahu minna wa minkum wa ghafara Allahu lana wa lakum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. اللهم أصلحنا وأصلح لنا أولادنا، اللهم أصلحنا وأصلح لنا أولادنا، اللهم أصلحنا وأصلح لنا أولادنا، وأصلح لنا أزواجنا، وأصلح لنا حكامنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وتقبل الله منا ومنكم وغفر الله لنا ولكم.